Hapa babake Karobo amewekwa taabani na kinyangara. Amepesa kwa muda mrefu. Sasa kinyangara tu ndicho kimemweka taabani jameni. Maana hata dhamira zake zimemwambia, zimemkumbusha wakati mama Karobo original alikuwa amemkujia na akamwelezea akamwambia, huyu unayeishi na yeye, huyu mamake Karobo fake. Anajifanya mwema kwako, ila si mwema kabisa. Na chochote kile ukiona katika akikufanyia wema, jua kuna ubaya ambaye ameupanga. Dhamira zake zikamkumbusha na akakumbuka kabisa. Ila akajaribu kufikiria ile kimwanaume, akaangalia akaona, na nimepesa kinyangara kwa muda mrefu, inayo siachi. Mradi ya saa chilete leo, wacha nikimbie leo, angalau nami niweze kuperform, nami nione wanaume wangu jameni, nimepesa kitambo. Bila kujua hapo sasa ndio mtego umewekwa. Pole sana babake Karobo, hapo umechingiza mtegoni. Ila kitu nashukuru sana, Mungu ako pamoja na wewe. Mungu atakusaidia. Na hivyo ndivyo unapoona ametumana mtu mpaka kwa Karobo na ameweza kumwelezea babako anakupenda sana. Lakini hapa mahali alipo ashajiingiza taabani, kuna kitu kibaya ambacho kimempata. Sasa kile unachotakikana kufanya ni akija uweze kutoa nywele kwa kichwa chake. Ukishatoa hii nywele kwa kichwa chake, uende ukairushe ndani ya choo. Nafikiri hii ni njia mzuri sana ya kwenda kumsaidia babake Karobo ili aweze ile uchawi aliweza kufanyiwa na mganga uweze angalau kumwacha. Manake sasa nafikiri mamake Karobo vile atakuwa na roho mbaya akiweza succeed kumuroga babake Karobo na hiyo uchawi yenye amemwekea kwa kinyangara. He, sioni babake Karobo akitoboa. Manake ile ataenda kupiwa kama dramu, sijui dramu ni ya South Africa kama ni ya wapi. Manake huyu mama usifanye mchezo na yeye. Huyu mama ni hatari. Roho ngumu, roho chafu kabisa. Yaani unaweza ukaangalia mpaka ukasema katika wale wenye roho chafu duniani yeye ndiye mkubwa wao. Ndio manake mpaka babake Karobo akamwambia siku nyingine, hey, uko na roho, uko na wivu mpaka setani mwenyewe anakuonea wivu. Yaani uko na wivu mpaka unakompete na setani, mpaka setani anaona huyu sasa si anataka kuchukua hii hali yangu ya kukaa na wivu. Ila tunategea sana tuweze kuangalia episode nyingine ambayo inafuata, ni nini kinachoendelea katika maisha ya babake Karobo. Manake babake Karobo sasa hivi ni kipofu, haoni, na huu upofu wote uliweza kuletwa na mamake Karobo. Mamake Karobo ameenda kwa mganga, maana ameweza kusikia wale dadake babake dada yake yule babake Karobo vile wanaelezana waende kwa mganga ili waweze kumtibia babake Karobo ili upofu wake uweze kuondoka, aweze kuona vizuri. Hivyo hivyo mamake Karobo na roho yake mbaya ametangulia kwa mganga. Amewaroga hapo barabarani na shangaa wanaulizana, we ulikuwa unaenda wapi? Ah, mimi nilikuwa naenda gengeni kwa nyoko. Mamake Karobo. Wamechisika, wamekaa kama yani kila mtu anasema mimi nilikuwa naenda gengeni, mimi nilikuwa naenda kumuona ndugu yangu, hata nimempesa kitambo. Huyo ni kibanio sasa. Nimempesa kitambo, sijui anaendeleaje. Na hivyo ndivyo kumetoka, kila mtu ameenda sehemu yake. Ila tutaendelea kuangalia tuweze kujua ni nini kitafuatia next. Lakini mimi natarajia sana Mungu hawezi kumwacha Karobo, huyo hawezi kumwacha babake Karobo. Maana ametumana mjumbe mpaka kwa babake, kwa Karobo mwenyewe, na amemwambia jamani, saidia babako.